Mimi naitwa Mbunda BM na hii hapa ni Mwananchi Digital. Tuko na exclusive interview na moja kati ya marejendari wakubwa katika mziki wa Bongo Flava na amefanya mambo mengi sana katika industry hii. Hatusiti kumuita legendary kwa mambo ambayo ameyafanya. Hii ni Mwananchi Digital exclusive interview na Prince Dully Sykes, bro Meni legendary. Inakuaje bro?
Fresh, inakuwaje?
Bwana safi. Swala kubwa ambalo nataka tuzungumzie Dully ni swala zima la kupeleka ngoma zikakaguliwe BASATA kabla ya kutoka. Na swala hilo pia kuna kasumba ambayo imemkuta pia na imetegwa na kusema kwamba ngoma yake ilishindwa kutoka kwa sababu imeenda kukaguliwa na imeonekana kwamba haina maadili na imeambiwa irudiwe na yeye kasema hawezi kurudia. Swala hili limekaaje kwako wewe kama legendary ambaye umekaa kwenye muziki kwa muda mrefu, ngoma lazima ipitie BASATA ikakaguliwe?
Kwanza naomba niseme hivi, mimi nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Pia nilikuwa nataka nafasi hii siku nyingi kulizungumzia. BASATA waangalie kitu kimoja, kwa sababu wakumbuke kwamba nchi zenye maendeleo mziki ndio unapandisha uchumi. Mziki ndio unapandisha uchumi. Kwa hiyo ningeomba kwanza waangalie, wabebe mziki au wabebe wanamuziki kama watoto wao, sababu wao ndio wazazi wetu. Tunasubiri wao watu hata nyumbani unapokuwa na mtoto wako, unapomchapa mtoto lakini mfaidishe mtoto. Yaani unamchapa mtoto lakini unampa faida mtoto. Faida ni nini? Unapomchapa mtoto unampeleka shule, unampa malezi bora, anakula vizuri. Lakini mimi nawaona BASATA ni watu wa kutufungia tu, wakiona makosa wao ndo wanakimbilia. Sawa. Okay, kuna miziki mingine tunaimba lakini tunafanya taksida. Taksida tunaficha. Nafikiri hata mtoto mdogo hawezi kuelewa taksida ni nini. Taksida itaeleweka kwa watu wazima. Mtu mzima akisikia anajua huyu ameimba amemaanisha nini. Kwa hiyo kwa upande wangu kama ni sheria ipo na sheria ya siku nyingi, basi waangalie, wapime, kwa sababu mwisho wa siku tunapokwenda huko inabidi wote sisi tuimbe kwaya. Tuimbe gospel, labda ni gospel, sio ni kwaya, au tumuimbie tu Mungu, tuimbe, tuvae nguo ndefu mpaka chini, tuimbe na nini, nchi yetu sisi iwe hivyo. Lakini tukitaka sasa kutengeneza biashara ili nchi yetu pia ipate pato kutoka kwetu, inabidi turuhusiwe tufanye tunachojisikia kufanya ili tuzidi kuupandisha mziki uende mbele. Na sifikiri kwamba Nigeria leo hii wanaongoza kwenye masuala ya mziki, serikali yao wanawabana kiasi hicho kusema kwamba wasiimbe hivi, wasifanye hivi, wasivae hivi. Mimi sijapata kuona kitu kama hicho, lakini nakubali ni sheria ya nchi yetu, tunabidi tufate sheria, sawa. Lakini sheria msumeno, sheria imewekwa ili ivunjwe. Mimi ningeomba tu BASATA walifikirie hili swala, watusamee kidogo sisi wanamuziki, tuendelee tufanye biashara ili na wao tuwapatie pato.
Lakini hoja kubwa inaonekana ni kwamba wasanii wa siku hizi wamekuwa wakiandika ngoma ambazo zina lugha ambazo hazifai, na ndio sababu kubwa ambayo imefanya mpaka waseme wakomalie sheria kusema kwamba hizi ngoma zipitishwe BASATA. Hatuhisi kama wasanii tuna jambo ambalo tunatakiwa tulifanye ili tuwe na unafuu katika hili swala.
Mimi nafikiri wako sawa, kwa sababu wako sawa kabisa BASATA kusema kwamba kuna ngoma zingine hazisikiliziki. Hata mtu mwingine, hata mimi ni msanii mwenyewe nikisikiliza kuna ngoma naogopa. Ni kweli. Lakini zamani walivyokuwa wanafanya, hata so zamani, hata sasa hivi kuna radio Marekani wapi huwa hawaruhusu kupiga ngoma ambazo zina maadili mabaya, zenye matusi, zenye kashifa. Kwa hiyo iwekwe hiyo sheria. Wasiseme eti wao kwamba msanii apeleke wimbo usikilizwe BASATA. Watasikiliza ngoma ngapi? Kuna wasanii huko mikoani, ina maana watoke kule tena waende BASATA. Hiyo itakuwa sio sawa. Mimi ningeomba tu watufikirie kama wazee wetu, baba zetu, wazee wetu, I mean wazazi wetu, watusaidie, waangalie, waendelee au waweke utaratibu maredioni kwamba hizi ngoma zisipigwe mpaka muhakikishe ziwe katika nani nzuri, msipige hivyo.
Tuna changamoto ya hiki ambacho kimetokea, na wewe kama legendary katika mziki huu kwa kitambo umekuwepo katika mziki huu, na hili swala la kupitisha ngoma BASATA lilikuwepo kwenye sheria. Ni nani ambao walikuwa hawako makini kulipitisha mpaka kuja kulikomalia sasa hivi? Kwa sababu inaonekana kwa kipindi cha zamani ngoma zilikuwa zinatoka pasi na kupitisha BASATA. Hapa ni nani ambaye ameyumba?
Mpaka kufikia hatua sasa hivi ndio swala ambalo limekomaliwa kwamba ngoma lazima zipitishwe. Ni wasanii au ni BASATA wenyewe?
Ni BASATA sheria hiyo, msanii sifikiri kama angeweza kusema hivyo. Ni BASATA wenyewe. Kama sheria ilikuwepo, ina maana walikuwa sheria ilikuwepo, ina maana kuna watu ambao walikuwa mwanzo, yani uongozi wa mwanzo hawakulifuatilia hicho kipengele. Lakini uongozi wa sasa hivi imeamua kukifuatilia kipengele, lakini sidhani kama tutawapata wanamuziki wenye maendeleo tena. Sijui kama tutapata tena vijana ambao wenye nani, na maana mtu kama Diamond Platnumz kama angekuwa ameambiwa tangia siku nyingi ngoma zake zipite kule, sifikiri kama leo hii angekuwa ni kati ya wale wa Tanzania wanaweza kutangaza, wanaotangaza nchi yetu ughaibuni na huko maeneo mengine. Sidhani kama angekuwa mmoja wapo. Hata Alikiba leo hii angekuwa anasema ngoma zake zisikilizwe, sidhani kama ange nani. So hao tu watu, kuna vijana wengi wanafikisha muziki mbali. Kwa hiyo naomba tu walifikirie hili swala kwa kweli, wanapoenda huko sasa tutaua burudani kwenye tutaua burudani kwenye tasnia. Yaani tutaua burudani kwenye nchi yetu. Kutakuwa hakuna burudani tena.
Tunaungana na kauli ya Mwana FA ya kusema kwamba hili linaweza nikawa ni chanzo cha kuzorotesha ama kuua kabisa mziki wetu wa Tanzania.
Sidhani BASATA wanachokitaka kitu gani, lakini mimi kwa upande wangu namuunga mkono Mwana FA. Namuunga mkono Mwana FA. Kwa hiyo kama ameongea hicho ulichoniambia pale mwanzo, kiukweli inabidi BASATA, mimi nawaomba kabisa, nawaomba wazee, kwa sababu mnapokwenda huko mnaenda kuua mziki wetu Tanzania, na sisi wasanii ndo tu kati ya watu ambao tunatangaza nchi yetu. Pengine kulikuwa kuna watu hata hiyo Tanzania wenyewe hawajui nchi ya Tanzania, lakini kuna wanamuziki ambao waliweza kutoa wimbo wakafikisha mbali, na huko kuna watu wakajua kuna nchi, kuna msanii anatoka nchi inaitwa Tanzania.
Dully, kuna Master J pia tulizungumza naye sisi kama Mwananchi, na moja kati ya jambo aliongea ni swala zima la kutoa version mbili za mziki, kuna ile dirt na clean. Sawa sawa, hili limekaaje kwa upande wako? Tumefikia huko wa Tanzania na sisi tuanze kutoa version mbili.
Bado hatujafikia huko. Gharama yake unajua, production hiyo, kurudia kufanya hivi, maana hiyo inabidi uimbe mara mbili. Kama sio mara mbili, ina maana ifanyiwe editing, ianze kufutwa futwa. Sasa kufutwa futwa wimbo tena kama una nani. So najua kama ni, kwa nini kwanza wimbo uwe na matusi? Kwa nini tunazungumza kile? Kwa nini wimbo uwe na matusi?
Tunarudi kwa wasanii sasa hapo.
Kwa nini wimbo uwe na matusi? Manake pia unajua tusiseme sana nani kuhusu BASATA. Tuongee na wasanii. Kwa nini wimbo uwe na matusi? Msanii anaongea. Zamani kulikuwa kuna kina Issa Matona wanaimba kwa taksida. Nilipokuona mbali moyo uligonga gonga, nikazani Msomali kumbe toto la Kimanga. Hivyo.
Wasanii sasa hivi ndo tumekuwa kama chanzo cha hili mpaka kufikia huko.
Kwa hiyo liwapi yo liwapi liwapi acha liwapi, shamba limesha kushinda wanalilima wenzio. Kaongea taksida hapo. Lakini tukija kiundani si maneno mazuri akitaka kuyaongea yenyewe kabisa. Basi tutengeneze muziki wa namna hiyo. Sio lazima matusi. Kwa nini tutukane?
Wanahisi labda ndo Watanzania wanachohitaji.
Hakuna. Watu wanataka mziki mzuri, tengeneza mziki mzuri, usitukane.
Dully, umeimba mziki mzuri kwa kipindi kirefu sana na haukuwa muumini mzuri wa lugha ambazo zinakuwa za kashfa na matusi na vitu vingine kama hivyo, na ulifanikiwa. Labda tuwaambie wasanii ambao sasa hivi wanaamini kwamba ukiimba matusi lazima ufanikiwe, ni nini ambacho wanatakiwa wafanye?
Msiimbe matusi. Matusi sio mazuri, mnaponza na wenzenu, tutakuwa tupati mipunga. Wasanii, mziki sio matusi. Imba jambo la kueleweka ili kuwaburudisha Watanzania na kuwafurahisha Watanzania, kufikisha akili za Watanzania mbali, waache kuwaza, waanze kufurahi kutumia mziki wako. Usitukane. Matusi si mazuri kijana. Kama umekuja ukafikiria Dully Sykes nipo mpaka leo kwenye tasnia nafanya vizuri, ukategemea mimi nimetukana tukana, sio kweli, uongo.
Dully anasema kama ulifikiri yeye amekuja kwa kutukana tukana, umedanganywa. Dully, tutoke kidogo kwenye swala zima la BASATA, tuongelee kuhusu swala la muziki. Vijana sasa hivi na hata wakongwe wanakuja wanatoa album na vitu vingine, lakini hatujaona purukushani zako kwenye swala zima la kuandaa album sasa hivi.
Naandaa album sasa hivi. Naandaa album sasa hivi.
Unaandaa album. Hii ni exclusive kabisa.
Nilimsema mara mbili tatu, lakini hii hapa nafikiri hapa ndio itakuwa hivyo, lakini naandaa album.
Lini tutegemee album yako?
Inshallah baada ya miezi miwili mitatu mbele nitakuwa nishaikamilisha.
Okay, sawa. Na albamu itakuwa inahusisha wasanii wa Bongo na wa kimataifa?
Wabongo na wa kimataifa. Wabongo na wa kimataifa.
Sound gani tuitegemee kutoka kwa Dully Sykes kwenye albamu hii?
Tofauti tofauti. Tofauti tofauti.
Dully, wakati tunamalizia tuna kitu chetu ambacho huwa tunakifanyaga. Kinaitwa kipi ni kipi. Hapa nataka tuweke sawa kidogo akili. Kitendo cha kuchukua gari na kuliweka kwenye maegesho kinaitwa parking. Kitendo cha kulitoa gari kwenye maegesho tunakihitaji.
Sijui.
Dully anasema hajui. Hapa ni exclusive interview kutoka Mwananchi Digital, nyuma ya kamera kwa Chief Bwela. Mimi naitwa Mbunda BM. Asante kwa mbona unanitazama na kunisikiliza right now kupitia Mwananchi Digital YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Kote ni Mwananchi Official. Till next time, I'm out.